Kwa nini? Kwa uchungu, kwa tabu, kwa jasho. Eh? Eh? Lakini hii inamaanisha utashindwa kutumia akili yako. Unaweza kushindwa, mama chapati, nguvu nayo, mikono nayo, miguu nayo, macho nayo, na sura nayo nzuri, ila ukashindwa kutumia hivyo vitu ili kufikia malengo ya maisha yako. Adui amekamata nini? Fahamu yako. Nafundisha mtu hapa. Hebu tuame haraka haraka kitabu cha pili. Cha pili, Mwanzo 4:11 hadi 2. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Mwanzo 4:11 hadi 12. Umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi iliyoifumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hii ni tofauti na ile sura ya tatu. Sura ya tatu laana iko ndani ya Adamu, na sura ya nne laana ipo ndani ya nini? Ya ardhi. Hivi mnasikia eh? Yaani sura ya kwanza ile, sura ya tatu, Adamu alilaaniwa na ardhi ikaambiwa usimzalie kwa sababu huyu amefanyaje? Hivi mnanielewa eh? Hawajanielewa bado. Umeipata? Usimpe, maana huyu hajafanyaje? Ushawahi kusikia unamwambia mtoto wako usimpe, usimpe Lulu, usimpe. Kwa nini? Ina maana kilicholaaniwa kwa Lulu sio vitu anavyopaswa kupokea, ila hana haki ya kuvipata. Ila kilicholaaniwa ni yeye, hana kibali cha kuvipata. Lakini huyu Kaini hakulaaniwa yeye, kilicholaaniwa ni nini? Ardhi. So popote anapoingia ardhi haimtambui. Huyu ardhi inamtambua, lakini hairuhusiwi kumpa. Hawajanielewa bado, hawajanielewa. Huyu ni ndugu yake ndiyo, lakini siruhusiwi kukupa. Ila huyu sio ndugu yake kabisa. Hawajanipata bado. So hii ardhi imefanyaje? Imelaaniwa. Lakini mwanzo Adam amefanyaje? Amelaaniwa. Kaini analaaniwa. Anasema maana yake kila atakaye kanyaga ardhi laana itatoka chini na kumfata. Unajua hilo kwamba kitabu cha Zaburi 1:1 anasema heri mtu yule asiyekwenda. It means kuna mahali ukiingia unavuta spirit. Kuna mahali ukikanyaga unavuta hiyo roho ya pale. Hawajanielewa bado. Naongea na nani hapa? Kwamba mwanzo nilikuwa vizuri, nilipoingia kwenye nyumba ya Mama Ruru, I said toka hapo maisha yangu yakafanyaje? Yakabadilika. Yani hicho ndo nakizungumzia leo. Mimi nilikuwa vizuri nilipopangaga ile nyumba ya mama nani ile. Toka hapo mimi nikaanza kufeli. Mimi nilikuwa vizuri kimaisha, ila nilipojenga pale Mbondore mpaka kulu nikifuga hawafanyeje? Hivi wananisikia? Yaani mtumishi huwezi elewa, toka nimekanyaga pale mimi hapa sijawahi fanikiwa. Sijui pale pana nini. Nataka nikwambie toka hapo haraka sana. Maana ardhi imefanyaje? Imelaaniwa. Na utoke kwa adabu. Sasa ukitoka vibaya unaenda na nini? Na laana. Ndiyo maana Kaini aliambiwa popote utakapoenda utakuwa ni mtu wa kutangatanga, usiyekuwa na nini? Na makao. It means kwa namna moja ama nyingine Kaini hakuruhusiwa kuwa na makao ya kujenga. Hivi unajua kwa nini wengi hawajengi? Yaani mtu amezeeka lakini hana nini? Hana nyumba, hana makao.
Mpaka unajiuliza wewe mzee ulizeeka ukiwa wapi? Kwambia nikiwa hapa hapa Dar es Salaam. Ulishindwa kabisa kununua kiwanja cha 200,000. Ah, maisha baba, nilikuwa nahangaika sana. Ulikuwa unahangaika na nini? No. Mwambie jirani yako hapana. Sema hapana. Sema laana. Huwezi kutulia mahala unapojaribu kujenga hapa na hapa panakataa. Unajaribu kukaa hapa panakataa, lakini hujajua ya kwamba kwa nini unahamahama, eh? Ukianza kuangalia hapa mama, nikianza kuhesabia nyumba ambazo umeshaziingia toka umekuja Dar es Salaam ni nyingi, nyingine umeshafanyaje? Umesahau. Nimeingia nyumba fulani. Yaani mpaka yani una kila aina ya dari wewe. Eh? Nyingine hazijaezekwa, nyingine zilikuwa zinavuja mvua. Yaani zipo za kila aina. Lakini unajiuliza kwa nini? Eh? Nilimwambia Mungu nilimwambia hivi, Bwana Yesu, nitakapoenda kukuweka makao sipaswi kutoka mpaka nimefanyaje? Nimejenga. Sitaki kuhamahama nyumba. Sitaki kabisa. Sasa unajua madhara yake. Unapohamahama utaanguka kwenye mikono ya mama mwenye nyumba mwenye chuma urete. Eh? Baba mwenye nyumba mwenye nini? Chuma urete. Yaani wewe unapata hela ya kodi tu. Na kodi ikiisha haupati hela. Ikikaribia ndo unapata. Pako najiuliza, yaani huyu mwenye nyumba ananivunaga tu kila siku. Alafu mwingine hajamaliza mwaka ana kiwanja Mvuti, anaanza kujenga. Kuna nguvu inayomvusha mtu kumtoa kwenye kutangatanga na kumpa makao yake. Nasema ukapate makao kwa jina la Yesu. Ndiyo maana nimekuambia njoo na ardhi tupate kuomba. Nabii anaelewa. Oh, najua baba napanga. Hapo hapo unapopanga kuna shida. Wanachukua hela yako, unasikia vitu kila saa 8 wewe tu vitu vinadondoka dondoka. Wewe unajua unadondokea dondokea, kumbe ni wachai wanakuangia. Asema huyu hatoki hapa. Mara hujakaa vizuri, kitenge kimepotea, mara gauni limepotea, mara ndio ya ndani haipo, kabati hamna. Unajiuliza kabati imeenda wapi? Kumbe umeenda kutengeneza, ukaege tu unazunguka kwenye nyumba za nini? Za kupanga. Nakataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa. Mwambie jirani yako, mimi sitakaa kwenye nyumba za kupanga milele. Yaani unakaa kwenye nyumba ya kupanga mpaka unafia hapo hapo. Matanga yanakukutia pale. Sema wewe, niongea na watu wenye wako kwenye mtandao. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Yaani mpaka msiba unakutia kwenye nyumba ya kupanga, mama dada. Unaanza kumuomba baba mwenye nyumba, mwambia jamani, msiba unafanyikia hapa. Mwenye nyumba, wewe unaleta laana na nuksi kwenye nyumba yangu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mungu akupe makao.